Wa kusoma na kuandika, wana kitabu na kalamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu. Pia nashukuru kwa sababu ya neema hii ambayo Bwana ametukirimia Jumapili ya leo.
Amen.
Tunaenda kujifunza kuhusu kutumia maneno vizuri. Tunaenda kujifunza, narudia tena, kuhusu kuyatumia maneno vizuri. Kuna lugha nyingine tunaweza ongezea pale ieleweke vizuri. Funza kuhusu kutumia maneno vizuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu kila jambo limehakikishwa katika Biblia. Sisi tunaoamini katika Kristo Yesu, Biblia ndiyo katiba yetu. Na tunapoenenda katika sheria na maandiko, basi hakuna sheria inayotufunga kwa sababu tuko ndani ya katiba. Mwananchi yoyote anayevunja sheria katika katiba huchukuliwa hatua ya kisheria. Kwa hivyo sisi tuko salama miguuni pa Yesu tunapoenda kulingana na katiba ya mbinguni ambayo ni Biblia.
Amen.
Leo hii tunaenda kujifunza jambo kuhusu kutumia maneno vizuri. Tunataka kujua kwamba maneno, maana ya maneno kulingana na ufafanuzi ambao unaenda kukupatia, hata ukirudi katika kamusi lako utapata ya kwamba kwa lugha ambayo ni ya rahisi kuelewa, maneno ni jumla ya sauti zilizo na maana yake, aidha kwa kuandikwa ama kwa kuzungumzwa. Umenipata? Jumla ya sauti ambazo zimejumlishwa zilizo na maana, sio tu sauti. Maanake hata sahani inaweza kutoka juu na ikaanguka sakafuni ikatoa sauti. Tuko pamoja? Tunasikia sauti za kutishatisha, radi. Lakini sasa hapa ni sauti ambayo imejumulishwa kwa kusudi la kuwa na maana ya kitu ambacho kinaweza zungumzwa, kusemwa ama kuandikwa. Lazima iwe na maana na imejumulishwa hizi sauti. Kwa hivyo hayo ndio maneno. Kuna wengine hawajajaliwa kuzungumza maneno kupitia katika vinywa vyao, lakini wanaweza kuzungumza kupitia katika ishara. Mradi ya kwamba kile anachomaanisha, anachokifanya kina maana na kinaeleweka, kinaweza kuandikwa, basi huyo ana maneno. Haleluya.
Amen.
Huyo ana maneno. Haijalishi ni bubu, lakini ana maneno. Anaweza jieleza ukamuelewa. Jambo ambalo nataka kuambia chini ya hilo ni ya kwamba maneno ni nguvu. Maneno ni nguvu. Na nguvu hizi zaweza kutekelezwa aidha kwa uzuri ama kwa ubaya. Maneno ni nguvu. Zinaweza kufanya kazi kwa uzuri na pia kwa ubaya. Tukienda katika Biblia, tunapoanza katika kitabu cha Mwanzo, tukiangalia kazi ambayo Mungu aliifanya wakati wa kuumba, tayari tunapata uthibitisho ya kwamba neno ni nguvu. Maanake Mungu wakati wa uumbaji alitumia maneno. Akasema na iwe mwanga. Anaamurisha na iwe mchana kuwe na jua, usiku mwezi. Anagawa maji kupitia kwa maneno. Anaumba wanyama kupitia kwa nini? Kwa maneno.
Na Mungu akakamilisha kazi yake. Mwanadamu peke yake ndiye Mungu alifanya kwa mkono wake. Sema amen.
Amen.
Wewe ni mtu wa maana.
Amen. Amen.
Baada ya uumbaji ambao Mungu alifanya, anakabidhi sasa mamlaka kwa mwanadamu. Anapatia Adamu kila kitu alichokifanya na kumwachia sasa nafasi ili mwenyewe aweze kutafuta majina.
Yes. Amen.
Kwa hivyo maneno, Mungu alitukabidhi sasa uwezo na mamlaka juu ya maneno tunayotoa. Tunapotoa yanafanya nini? Kazi. Biblia inasema katika Mwanzo 2:19 ya kwamba Adamu kila jina aliloita, hilo ndilo jina ambalo lilibaki kuwa mpaka wa leo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maneno yana nguvu, na maneno ndio silaha ambayo Mungu alitupatia ya kutufanikisha ama sisi wenyewe tuamue kuyatumia yatuangushe. Huo ni uamuzi wa mwanadamu mwenyewe. Kwa hivyo tumepewa silaha, usijidharau, una silaha. Njia tu ni ya kwamba utumie hayo maneno kwa njia ambayo itakufaidi, lakini unapoyatumia vibaya yatakuangusha. Kwa hivyo tunataka kujifunza kuhusu kuyatumia maneno vizuri. Nadhani kwamba Genesis 2:19 tutafunua. Naomba leo tusome Biblia hapa, hii area yote. Si vizuri tuzoee kwamba kila tunaposema. Kwa hivyo haraka tu kabisa, ikiwa umepata hiyo Biblia, soma turidhike ya kwamba ni neno la Mungu.
Mwanzo 2:19 inasema hivi: Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Jina alilokiita Adamu ndilo likawa jina lake. Kwa hivyo Adamu alipewa hiyo mamlaka, alipewa mamlaka ya kuamua mwenyewe kwamba viumbe vilivyoumbwa vitaitwa namna gani. Maneno yana nguvu, yalibaki na hata Mungu aliheshimu na ikabaki mpaka leo.
Amen.
Tunaendelea kuangalia kwamba maneno yana nguvu ya kujenga na kubomoa. Maneno yana nguvu ya uhai na hata mauti. Hapo tutafunua katika Proverbs 18:21. Mwingine atafungua James 3:5-6. Tutaendelea tukisoma, hatutaki kupoteza muda wakati tunapekua. Proverbs 18:21.
Mithali 18:21 inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Mauti na uzima u katika yule anafanya nini? Anayetamka. Mauti na uzima huu katika ulimi, maneno yanayotamkwa katika ulimi, na kila apandaye atavuna. Kwa hivyo tunaona kwamba maneno pia ni mbegu ambayo inapopandwa huchipuka.
Amen.
Ukipanda mbegu mbaya utavuna kibaya, panda mbegu nzuri utavuna vizuri. Kwa hivyo maneno pia yafaa tuwe waangalifu ya kwamba tunapoyatamka tunapanda mbegu, na tunapopanda mbegu tutarajia ya kwamba kuna mavuno.
Amen.
So wakati mwingine tunapovuna kwa kuomboleza, yatupasa tujue kwamba tulipanda mbegu gani katika maneno. Tutasoma James 3:5 na tunaenda kupata ujumbe pale ya kwamba maneno yana uwezo wa kutoa madhara makubwa au ufanisi mkubwa katika maisha yetu. Maneno yanaweza kuleta mwanguko mkubwa, madhara makubwa, maisha mabaya, kuisha kubaya, hatima mbaya.
Na pia hayo hayo maneno yanaweza kutupatia ufanisi wa ajabu, tukabaki watu walio katika kumbukumbu. Maneno. James
Waraka wa Yohana wa Yakobo 3:5 inasema hivi: vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
6.
Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umekuwa katika viungo vyetu, nao ndio uitiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu.
Jehanamu. Maneno au ulimi wafananishwa na moto. Ule moto unaoweza kuchoma msitu mkubwa. Maneno pia yanafananishwa na ulimwengu wa uovu, kumaanisha kwamba maneno yanaweza kumaliza, kuharibu na kuangamiza, na maneno yanaweza pia kutengeneza kwa njia kubwa sana. Na ulimi huu au maneno nayo yanatiwa moto na jehanamu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo najua ya kwamba kwa sababu maneno yanatiwa moto na jehanamu, maneno hayatakuwa na urithi katika ufalme. Mwanadamu anapokufa na maneno yake yanaishia wapi? Neno peke yake ndio huishi, lakini maneno hufa. Unajua neno ni nini? Neno latoka juu, maneno yatoka wapi? Kwa hivyo maneno yana mwisho, lakini neno linaishi milele.
Amen.
Na maneno tunapoyatumia katika ulimwengu huu, ni vizuri tuwe waangalifu vile tunavyoyatumia. Maneno pia huashiria kile mtu ako. Haleluya. Maneno yanaweza kukutambulisha kabla haujajitambua. Yanakutangulia mbele. Mara nyingi umeona wakati kuna kikundi ama kikao mahali tu, labda umeenda kwa shule siku ya wazazi, labda uko kwenye basi mnasafiri, kuna venye utaweza kumjua mtu tu pale ambao hamjawahi kujuana kupitia kwa yale ambayo anayasema. Kuna vile utajua huyu mtu msimamo wake ni huo. Labda kama mtu ni mwokovu, utamjua kupitia kwa yale matamshi anayoyatoa, lakini hamjajuana. Wakati mwingine mtu akitulia, amejivalia nadhifu, amenyamaza, ile heshima unayompatia ni ya kipekee. Lakini huenda ikawa anapofungua kinywa kutamka, kumbe huyu jamaa alikuwa anamheshimu. Ile rangi inaanza kutoka kwa sababu labda ametamka yale yasivyo, labda ametamka maneno yaliyo na upuuzi, labda ametamka maneno ambayo hayana maana kwa wakati ule ambapo mmeketi pale. Maneno anayoyatamka hayaendani na mahali mlipo. Itaweza kufanya uanze kumjua mtu ambayo hamkuwahi kutambuana, hamkuwahi kujuana hapo awali. Kwa hivyo maneno yanaashiria wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Unapozungumza, angalia vizuri, maneno yako yatatufanya tukujue.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Maneno yako yatafanya hata kijiji kikujue. Labda wewe ni mgeni, umenunua shamba mahali, na vile umeweka fence tu hivi, hata haujajenga nyumba kuisha, ndio unatafuta hifadhi kwa jirani ili uweke vyombo, uweke material ya kujenga, lakini kwa muda huo jirani ashakuchoka. Manake umeingia pale na vurugu na kelele, umeanzana na jirani kwa mpaka peke yake, haujajenga. Kelele imeanza kwa nini? Kwa mpaka, umeleta land surveyor. Lakini pale mpakani kelele ndio imekuwa salamu. Tayari utakuwa tisho kwa huyu jirani.
Na kuna wengine tumeshuhudia wakifukuzwa kabisa. Kuna watu wamenunua na wamefukuzwa wakaregeshewa pesa kwa sababu si watu wazuri, na uzuri wao na ubaya wao ulijulikana wakati walipotamka maneno. Kajua huyu ni mtu mgomvi, huyu ni mtu kisirani, huyu anakaa mtu ambao hana amani na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda ikawa uko katika afisi, na katika hiyo afisi yale maneno unayoyatumia yanaweza kufanya upate demotion ama promotion.
Mm.
Maneno yako yanaweza kukuvusha ng'ambo nyingine ya utukufu mwingine, au ya kutoe pale ya kurejeshe nyuma. Maneno yanaweza kukuongezea heshima, yanaweza kukupandisha kulingana na vile utakavyoyatumia. Ukiyatumia vizuri, yatakuongeza hadhi. Tutasoma katika Mathayo 12:34 mpaka 35.
Mathayo 12:32 hadi 35,
34 to 35.
34 hadi 35. Neno la Mungu nasema hivi: enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumesikia
Mm.
uzao wa nyoka, yaani watu wanafiki. Tutajidanganyaje ya kwamba tunatoa mema ila hali mioyo yetu imejaa ubatili? Maneno hutiririka kutoka katika hazina ya moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno haya yanatoka tu pale ambapo pana hazina yake. Hakuna vile utakavyotamka kitu ambacho hakijatoka ndani.
Yes.
Vile moyo umejaa, ile hazina ya moyoni ndio itakayotoka katika ulimi. Kwa hivyo vile unavyotamka, vile mimi ninavyotamka, jua hivyo ndivyo vile moyo wangu. Siwezi kujidanganya, siwezi. Na hata ukisema mimi leo nataka kujichunga, leo nataka tu kujikaza, yani utajikuta umeongea. Unajua kwa nini utajikuta unaongea? Hazina imejaa na itaenda wapi? Lazima itoke. Utajikuta tu umesema. Wakati mwingine tuna kamati, huwa tunapenda kukaa kwenye vikao vya kamati. Kuna wale wale wanachemka, yaani mtu ashasema hii kidogo, akiregesha mkono ameashwa, niko ngoja ndugu, pengine hawajazungumza. Si tunao, na si makosa, ni vile hayo maneno yako ndani. Kwa hivyo tusiwachukulie makosa, iko hivyo. Tunataka kuona kwamba maneno, bado tuko kwa maneno, hayawezi kufugwa. Hauwezi kufuga maneno yako kwa nguvu zako wewe mwenyewe. Hii tunaenda kupata katika kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 8. Maneno, hauna nguvu, mimi sina nguvu. Hata nikajaribu ya kwamba nataka kujizuia nisitamke lililo baya, nitajikuta nimelitamka, kwa sababu mimi sina uwezo juu ya kuzuia yale maneno yaliyo ndani mwangu, unless hazina ya moyo iwe imechukuliwa na nguvu na utawala wa mbinguni.
Yakobo 3 mstari mdogo ni wa 8 nasema hivi: bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Tunasikia haya maneno, hakuna awezaye kufuga ulimi, ni uovu usiotulia na umejaa nini? Sumu iletayo mauti. Kwa hatuwezi kufuga ulimi, hatuwezi kuzuia yale yaliyo ndani kwa nguvu zetu, lakini kuna mmoja tu ambaye aliweza kufuga ulimi. Na huyu mmoja aliyefuga ulimi, nakumbuka siku ya Pentekote wanafunzi walipojifungia kwenye chumba katika maombi, hapo ndipo walipopata mtu aliye take over na akawaletea ndimi zisizo zao za kawaida. Ulimi wa mwanadamu sasa ukawa unatamka yale yasiyo yake. Kwa hivyo ulimi utafugwa tu na nguvu za juu.
Amen.
Mungu peke yake ndiye anaweza kufuga ulimi wa mwanadamu.
Amen.
Sisi hatuwezi kufuga ulimi, na ni Mungu peke yake anaweza kujaza hazina ya moyo na maneno mazuri kusudi tuweze kutoa maneno yaliyo hai.
Amen.
Kwa hivyo tunataka kuona ya kwamba ni njia gani tutakayotumia ili tuweze kutumia maneno yetu vizuri. Ni njia gani, ni hatua gani tutakayochukua wapendwa, tuweze kusaidiana kutumia maneno yetu vizuri. So kuna jambo ambalo tutazingatia la kwanza, unaponena, unapozungumza, zungumza maneno yako kwa ufasaha, ukijua ya kwamba kwa hayo hayo maneno unayozungumza kuna matokeo yake. Haleluya!
Amen.
Tamka kwa ufasaha, tamka vizuri, zungumza vizuri, ukijua kwamba kila neno unalozungumza lina matokeo yake. Kwa hivyo uwe mwangalifu. Na hii tunapata katika Mathayo 12:36 ikiwezekana hadi 37. Tusome Mathayo 12:36.
Mathayo 12:35 hadi 36 nasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila neno tutakalotamka lisilo na maana, tujue ya kwamba tutatoa hesabu yake siku ya hukumu. Wanadamu tuna tabia ya kutamka ovyo ovyo. Tuna ile tabia ya kusema mambo ambayo hatuna uhakika nayo. Ukijua hauna uhakika na jambo, cheza chini, kwa sababu huenda ukanena na neno hilo likawa siku ya hukumu likatutia mashakani. Kwa hivyo kila neno ambalo mwanadamu ananena lisilo na maana atatoa hesabu yake. Bwana asifiwe. Wanadamu tumezoea kuropokwa, kusema sema. Juma lililopita tulikuwa tunasikia hapa mchungaji akasema kwamba kuna watu wanapozungumza hata huelewi, unajiuliza mara mbili tatu, amesemaje? Amesema nini? Eh? Kuna watu ambao hata mtu akikwambia kwamba mimi Friday bwana, Friday nitakuja hapo saa ngapi nitakuja? Unasema oh, oyo manyani yechere. Utajua kama anakuja ati fulani amesema atakuja. Ah. Mwingine anakuambia oh, nitakuwa umesema aje? Ati siku fulani mko na harambee? Ha? Brother, ndugu, usijali. Nitakusupport, nitatuma hapo pesa, nitafanya nini? He? Utangoja uchoke. Maneno. Ni vizuri tunaponena maneno, tunene maneno yaliyo na maana yake. Tunene kwa ufasaha, tunene tukiwa na uhakika na tufuatilie hayo maneno. Kwa sababu tunaponena maneno yasiyo na maana, tutatoa hukumu siku ya mwisho. Hayo maneno tutatoa hesabu yake. Bwana asifiwe. Kuna watu wana tabia ya kusema kwamba ukimuuliza kwamba bwana uko wapi? Nimekungojea sana, ilikuwa kwamba tukutane saa 8 jamani. Uko wapi? Jamani, mtu anakudanganya. Anakudanganya kwamba oh, nilikuwa nimeenda Kisumu hata sasa hivi sasa ndio niko kwa gari nakuja, kumbe mtu ako tu hapa nyuma hapa. Haya mambo tunashuhudia. Mtu amechelewa, lakini kwa sababu anataka kujitetea anatumia njia ya uongo kujitetea. Si vema. Jamani, ukweli unadumu Maneno yanapotumiwa katika ukweli yana matunda, yana matokeo mema. Kwa hivyo tudumu katika kutumia maneno yetu vizuri, kwa sababu tunapotumia vizuri yana matunda, yana matokeo. Mara nyingi tunashuhudia maneno yakijenga mambo makubwa. Neno linaanza katika uchache, katika unyonge, katika ule uhafifu, lakini baadaye tunaona kama matokeo yanakuwa makubwa. Tumeona kama ndoa, kuna ndoa zilijengwa tu kwa neno moja. Vijana oye oye, kuna neno moja tu, jamaa anarusha tu mstari mmoja, na hilo neno litabaki likicheza ndani ya moyo mpaka mwishowe hilo neno lijenge familia. Na inafanyika, linafanyika. Mara nyingi tumeona ndoa zimevunjwa kupitia kwa maneno. Mtu amekutokea pale tu akwambia, he, umekaa hapa, nakwambia nimeona mzee wako amekuwa na dem fulani, sijui alikuwa anaenda wapi, sijui alikuwa anaenda pori, sijui alikuwa, alafu wewe pale ushachemka matumbo bure tu, unatoka pale, mwingine anakunywa sumu, unakufa kifo ambacho hata hakina mbele wala nyuma. Wengine tumepata magonjwa ya ulcers kwa sababu ya maneno ambayo hayana msingi. Jamani, tuchungane na maneno. Tumeona maneno yakiua. Mwingine anapokea tu simu, hello, ya, unajua nini? Fulani fulani ameaga. Kumbe mtu ambaye anakuambia ni mtu wani ambao ni wa karibu sana. Wengine wanakuwa na mshtuko wa moyo, wanaanguka wanaenda, wengine wanaishia wodi. Kwa hivyo maneno yanaweza kufanya mambo mazito. Kwa kila neno tunalolitamka tulitumie kwa wema. Njia ingine ambayo tutatumia ni ya kwamba wakati tunapozungumza, patia maneno yako nafasi. Usiele maneno usiyapeleka tu yani mfululizo. Maneno ni vizuri yapangwe na uyapatie nafasi nzuri. Wakati ambapo unapanga maneno yako katika nafasi nzuri, inakupatia ile hadhi, alafu pia inakupatia ule muda wa kuchambua kile ambacho unaenda kutamka. Maanake katika wingi wa maneno kuna makosa mengi sana. Shai kugundua maneno mengi, lazima utapata hapo amadiho kaleo masabi. Shaiona barabara zetu siku hizi wamemwaga mawe badala ya mara. Pole sana, labda kuna sababu. Lakini barabara zetu ukiangalia zile zenye tunaita za maram, si maram, ni mawe. Na hayo mawe mazee, kama unaendesha kwa barabara lazima uwe mwangalifu na breki yako iwe sawa, kwa sababu unaweza kujikuta uko kwenye kichaka kama uko kwa spidi. Na hivyo ndivyo maneno mengi yanavyotufanya. Kuna ajali nyingi sana katika mtiririko wa maneno mengi, lakini wakati yanapopangwa, yanapopelekwa katika ule utaratibu, makosa yatakuwa machache na tutaweza kuyamudu. Bwana asifiwe. Halo, halo. Pia katika maneno yetu tukumbuke kuwa positive. Yaani tuwe watu wa kutamka maneno ambayo ni ya manufaa, sio maneno yale ya kushindwa. Maanake tunapotamka kushindwa, basi ndio vile tumepanda kushindwa. Kwanza tutasoma Proverbs 25:11, 25:11.
Neno la Mungu linasema hivi: neno linenwalo wakati wa kufaa ni kama machungwa katika vyano vya fedha.
Wakufaa. Neno linenwalo kwa wakati unaofaa ni kama machungwa katika vyamu vya dhahabu. Yaani kitu kinachovutia, matunda, na imewekwa tena kwenye kikapu cha kuvutia. Hii huwa inavutia wanunuzi, inavutia wapita njia. Maneno mazuri yana mvuto, yana urembo. Maneno matamu yanapatia watu hamu ya kusikia.
Lakini kuna mtu anaposimama na kutamka wame yani mambo hii asiasi. Kila unapotamka umeudhi watu. Kila unapoinua mdomo hivi, ai nesenda biendi. Mbona hoza sijui. Mbona hoza. Chunguza hazina.
Amen.
Kuna shida kwa hazina.
Amen.
Na labda si kupenda kwako, inabidi hazina ifanyiwe kazi.
Mm.
Kwa hivyo maneno yale yanayopangwa kwa nafasi nzuri yana mvuto.
Yes.
Yana mvuto. Jamani, hata katika boma usiwe mtu wa makelele. Wamama oye! Wamama oye! Wamama upo upo upo. Tuchunge. Hata kuku wametuchoka bwana. Kuku. Yaani hata kuku pia ukitoka tu hapa kanisani kuku wanakukimbia tu wakienda, kwa sababu yani mahali ambapo huko hakuna amani. Watoto wakikuona tu hivi kwa dirisha, washakimbia, washaenda, anakuja. Wanaanza kupanga vitu, ile kupanga kwa unafiki, si ile ya ukweli. Wamefanya makosa, lakini kwa sababu tu kuna hatari imefika, inabidi wakudanganye. Na watu kama wanadanganywa vibaya sana. Unajua watoto ambao tumezaa wanajua kutupanga. Wakijua tu kwamba ni mtu wa maneno, utachezewa game mbaya sana. Kwa hivyo tuchunge maneno yetu. Japo kwa wakati mwingine tunaweza kosewa, japo kwa wakati mwingine tunaudhika, lakini maneno yetu yazungumzwe kwa nafasi iliyo nzuri, ili hata mtoto akikosa aelewe ya kwamba mimi nimeadhibiwa na adhabu yangu imetokana na hii na hii na hii na hii. Bwana asifiwe. Maanake tukizoea kupiga kelele, hiyo kelele yetu itakosa value. Ushai kuona mtu ambao unanguruma ndio, lakini mtoto hachukui nafasi, hachukui hatua, ashazoea. Oh, yeye sasa ndo maluma hadi yake. Nilikuwa nasikia wengine wanasema ai, na baba pia, baba akianza kuongea, anaweza ongea mpaka saa 6 usiku, baba ndio maana baba kawiro mwana. Na mwingine anamwambia, mambo kwa baba wako sasa. Maneno ya baba si unajua tu. Anapiga tu kelele hivyo na atakuja nyama. Jamani, usiwe mtu wa kelele. Kuwa mtu wa kupanga maneno yako vizuri ili yapatie hadhi na ile heshima ambayo inastahili. Maneno tunayozungumza yana heshima yake, lazima yawe na maana. Tusiropoke tu. Tutajiondolea ile heshima. Tutavua ile rangi ambayo tumewekewa. Maneno yetu yanaweza kutuharibia kila mahali ambapo tutaenda, tukakosa ile hadhi ambayo tunastahili kuwa nayo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja?
Amen.
Tunaelekea tu na tuko karibu kumaliza. Jambo ambalo tunataka kuona ni ya kwamba unapotaka kutamka maneno, kabla haujatamka, angalia ya kwamba watu gani wamekuzingira. Angalia uko katikati ya wapi, uko kati ya watu aina gani, uko wapi, uko kwenye mkutano, uko kanisani, uko mbele ya watoto. Kuna watu hawapimi maneno wanayosema. Halo? Kuna wamama wakubwa na wababa wakubwa wanabadilishana maneno ya aibu mbele ya watoto. Vitu za aibu. Fanya watoto pia wanashindwa kuelewa, wanachanganyikiwa akili, wakienda shule hakuna kitu wanafanya kwa sababu nyuma hakuna utulivu.
Yeah.
Tumefanya watoto wamekosa kutuheshimu. Ulisikia vile baba alitukana mama? Na kumbe jamani, kumbe baba anakuanga na dem fulani, mama alimwambia. Wacha niwaambie. Unaona hawa watoto ambao uko nao? Mtoto akishagonga miaka 3 kuendelea mbele, na wao watoto zaidi ya wawili, hapo ni kamati imeshaunda kwa nyumba.
Yeah.
Watoto wana vikao vya ajabu ajabu kwa nyumba na hatujui.
Yeah.
Wewe unaona tu ni watoto. Watoto wa siku hizi wana vikao. Kanyaga tu nje washaketi. Ulisikia? Wapendwa, tuchunge maneno na tuangalie ni watu gani wanatusurround.
Kabla hatujatamka. Unaweza toa neno ndilo ni la manufaa, lakini halisaidii watu ambao wanakusikia. Halisaidii. Bwana asifiwe. Tumeishi katika ulimwengu ambao mioyo ya wanadamu imechemka mpaka wanadamu wamekosa utulivu. Jambo jamani, kitambo watu walikuwa wanatulia na maneno. Mzee, hata boma lingekuwa na wake wengi, lakini boma lingekuwa na amani. Lakini siku hizi ukipata boma lishapata mke zaidi ya mmoja, shida. We? Hell. Wewe bwana, wanaume, alo wa baba. Hai. Wazee oe. Mpo lakini? Wazee wa siku hizi, wanaume wa siku hizi, kama sio kushika neno. Jamani, wazee wa siku hizi wamekuwa wale yani bwege, watu ambao hawana ule utu wa kuweka siri. Wakati mwanamume amekosana kidogo na mke huyu, anabeba siri zote za kutoka kwa mke mwingine, anapeleka nje. Anaenda kujitetea kwa ule mpango kusudi waweze kuhurumiwa kwamba anateswa huku nyuma, ndio sababu amekimbilia huko. Kitambo mambo hayakuwa hivyo. Mimi kulingana vile nilikuwa naambiwa hata na wazazi wangu na wale ambao walitangulia, vile nilivyokuwa nikisikia, kulikuwa na ile heshima. Na mtu angekuwa hata na wake wengi, lakini kuna utaratibu ambao ulifuatwa. Lakini siku hizi, enzi hizi, ndoa zinavunjika kwa sababu hatujiheshimu katika maneno yetu. Tumekuwa wachonganizi. Tumekuwa watu wa kuvua uchi wa nyumba zetu. Tunavua kule nje. Tunatoa maneno ambayo hayana maana. Tunadhani ya kwamba tumeenda kufarijika, kumbe tumeenda kujimaliza. Bwana asifiwe. Maneno. Maneno. Tutaenda katika hatua ya 4 inayosema kwamba fikiria kwanza kabla haujanena. Hiyo ni Proverbs 15:28. Mtu asome Proverbs 15:28. Maneno kabla haujayatoa, yapigie hesabu kwanza.
Mithali 15:28 nasema hivi: moyo wa mwenye haki hufikiri jinsi atakavyojibu, bali kinywa cha wasio haki humwaga mabaya.
Haleluya. Moyo mwenye haki hufikiri kabla hajajibu, kabla haujatamka, kabla hauja react. Ni vizuri uyachuje maneno yako kwanza. Uyatoe maneno yaliyo na heshima, yaliyo na hekima. Huo ni moyo wa mwenye haki. Lakini ole, kwa sababu watu wengi hatukimbilii kutafuta haki, na ndio sababu tunajikuta katika mtego wa kumwaga maneno ovyo ovyo. Hatua ya tano inasema kwamba chuja maneno unayotaka kutamka. Hiyo ni Proverbs 10:19.
Mithali 10:19, neno la Mungu linasema hivi: katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye auzuiaye midomo yake hufanya akili.
Yachuje maneno, zuia. Ndiyo yapo, lakini jaribu kuyazuia, maanake umeangalia vizuri ukaona kwamba haya nikimwaga yote hayana manufaa. Wingi wa maneno hujaza makosa. Wingi wa maneno huleta majaribu mengi. Jamani, hata vita ambavyo havingetokea kwa sababu ya wingi wa maneno, damu inaweza kumwagika. Watu wamepigana, wengine wamechukua panga, wameuana kwa sababu ya maneno. Hiyo methali kuna mahali panasema kwamba majibu ya pole yanatuliza hasira. Kuna wakati mtu anaweza kuwa amewaka kwa sababu ya hasira ile ya kuua, lakini kwa sababu neno litatoka katika upole, utapata kwamba hii hasira inakujana kutulia. Lakini wakati ambapo tunamwaga maneno ovyo ovyo, wapendwa, tunaweza kuleta madhara makubwa. Tunaweza kujuta maisha yetu yote kwa sababu ya jambo ambalo lilitokea kwa kitu ambacho tungekizuia kupitia kwa maneno.
Hatua ya sita inasema kwamba mimi nakuambia kwamba penda kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Hapo sasa ndio kuna suluhu. Katika Zaburi 119:11, mwandishi wa Zaburi anasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Hazina ya moyo, wakati ambapo tunalijaza na neno. Hapa sasa si maneno. Tunapolijaza hazina ya moyo na neno, tutapata uwezo wa kutoa maneno mazuri. Bwana asifiwe.
Amen. Zaburi 119:11 inasema hivi: moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Haleluya. Mtu mmoja tu peke yake ndiye ana uwezo wa kufuga ulimi, na ni Mungu Kristo. Kristo peke yake, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Utatu Mtakatifu unaweza kusaidia kufuga ulimi wetu. Ai, huyu baba amenipiga sana, huyu mzee amenipiga leo, hata akirudi sitamjibu. Nitajaribu tu kujizuia leo. Sasa ndio nako sama roho da. Nashtukia katu nishamjibu. Hii sasa leo nataka at least utagutuka kama kwa sababu ndani ya hazina, ndani ya moyo, hayo ndio maneno yamejaa. Kwa hivyo si kupenda kwako. Tunapomaliza tunamaliza na hiyo Acts 2:1-4. Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4. Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4. 2.
Matendo ya Mitume 2:1-4 nasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Bwana asifiwe. Roho atujalie kutamka. Wacha turuhusu nguvu za Mungu. Wacha turuhusu nguvu za ufufuo. Wacha turuhusu nguvu za mbinguni. Turuhusu uwepo wa Mungu katika maisha yetu kusudi Roho wake atujalie kufanya nini? Hey, hapo hamjasema vizuri, sijasikia. Tumruhusu Roho wa Mungu atujalie. Bwana, palipo Roho pana utaratibu.
Yes.
Palipo Roho hakuna kuchanganyikiwa.
Amen.
Palipo Roho nakwambia hapaharibiki. Tutapata ule uwezo wa kutamka. Tunapotamka tutatamka neno lililo na manufaa. Na hata kama utajikuta kuteleza, utagutuka kwa mapema, maana Roho wa Mungu atakukumbusha kwamba rudi. Haleluya.
Amen.
Hakuna malaika, si ndio? Sisi ni wanadamu.
Eh.
Wakati mwingine ile hasira inawaka mpaka unaona hapa yani kiwaru kitu kimefura hapa, mpaka lazima useme kitu ndio uone sasa umetulia. Lakini punde tu unapojaribiwa na kurusha kombora, hautarudia. Utashtukia tu moyo ushakwambia we unaenda vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima mahali ambapo pana uhai wa kiroho utapata kukumbushwa.
Yeah.
Lakini unapoona unaropoka maneno na uko comfortable, tunaropoka uko comfortable, unatusi uko sawa, jua hapo uko bure. Hapo panahitaji msaada wa dharura.
Amen.
Tunahitaji mguso wa pili. Tunahitaji kuzama katika Mungu, tuzame katika mambo. By the way, acha nikwambie. Anza kufanya utafiti. Watu ambao wanapenda kuropoka maneno, ukiangalia maisha yao hawapendi maombi. Na watu wanaopenda maombi Wanaoomba katika roho na hao watu mara nyingi si wazuri sana wa kunena. Mimi nimeona hivyo. Mara nyingi watu ambao wanapenda maombi hawapendi kuzungumza tu. Wengine tunapoangalia tunafikiri ni machizi tu, unasema huyo si anga mada. Si ndio? Wengine tunawachukua tu tunaona huyu ni na mbona anapenda kuzubaa. Lakini ukifuatilia maisha ya huyu jamaa unaona kuna upande mwingine ukipeleka kumbe wako sawa. Na mara nyingi hao watu kama hao huwa hawaeleweki sana. Unajua kuna mtu akifika tu hata sokoni pap washajua ni fulani amefika. Fulani ya manyodo, nani si aniraka haba. Amonanga. Usipende sifa kama hizo. Zina hatari.
Amen.
Tuzame ndani ya Kristo, tuzame katika maombi, tuzame katika neno, ili Roho wa Mungu peke yake atuwezeshe, atujalie kunena. Na tunapozama katika nguvu za Mungu, jamani, tutakuwa salama.